Aliniona alikuwa ananiagiza mzigo.
Mzigo gani shenzi wewe? Mama yako ndio amekuleta hapa mjini?
Ah, ngoja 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 mzee, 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 mzee.
Mzigo ngoja no.
Ngoja ngoja.
Wewe mzigo gani mama yako ambaye anakuagizia wewe?
Ngoja ngoja mzee.
Ushawahi kuniambia kwamba mama ananitoa mizigo?
Ngoja.
Ushawahi kusema? Usinionyeshe kidole mshenzi wewe.
Sogea, ngoja ngoja ngoja.
Ushawahi?
Sawa.
Hajaniambia mimi huyu, hajaniambia mimi kwamba mama ananipa hela niende nikanunue.
Sawa. Sawa.
Kumbe mnapeana hela kinyemela nyemela.
Sawa.
Si ndio?
Sawa. Fanya hivyo, fanya hivyo.
Mnapeana hela kinyemela nyemela.
Fanya hivyo.
Shenzi wewe.
Kaa kwanza.
Ngoja nimpigie huyo mama yako. Shenzi kabisa.
Usipige kwanza, usipige kwanza. Tukio lingine,
Tukio jingine ilikuwa wanakisiana tu.
yaani walikuwa na kiss.
Kwa hiyo ni maagizo ya mizigo tena.
Eneo gani? Hapo hapo nyumbani kwao.
Hapo hapo nyumbani.
Huyu mzee alikuwepo hapo.
Yeye alitoka kidogo, alienda Kibaha.
Kwenye viwanja.
Kumbe nikitoka wanangu mnanisaliti.
Ni kweli kaka?
Nikitoka
Ni kweli kaka ulifanya iko kitendo? Sogea hivyo, wewe usimuoneshe vidole. Wewe kama ukitaka kudili unaweza kudili na mimi au na huyu mzee, usidili na yule, hana kosa. Ni kweli kaka ulifanya iko kitendo?
Muulize yeye.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nisamee bosi, makosa yashatokea.
yaani nikusamee wakati unaona matukio magumu
Sitorudia.
Na unashindwa kusema.
ambayo sio wewe unashindwa kusema. Kweli Haruna,
Eti anasema mpaka sijui aone kama angeona anafanya tendo, utawaonea wapi?
utawaona wapi? Mimi mwenye nyumba sikuona, utakuja kuona wewe unaweka huko.
Bosi, ningeona.
Sasa ungeona wapi?
Ungenipatia muda ambaye ningeona.
Sasa nikupatie muda wakati hata kuniambia hujaniambia. Alafu hebu jitahidi basi kuchangamka. Mbona wewe unakuwa uko slow slow sana? Ndio maana kazi zangu wewe unashindwa kuzifanya. Ndio maana mimi nimeomba nisimamie.
Kwa ulimleta huyu ukaona ana delay kwenye kazi ndio ukamuongeza yule.
Ndio wa kwanza ujue kuja pale. Kabla ya Peter. Nikamleta Peter, kumbe ule ushapu wake ndio ukaja ukawa ushapu.
Kwa hiyo tukimleta hapa Peter sasa hivi tuseme uthibitishe mbele yake kwamba kweli anatembea na mama yako, ingawa yeye anakataa, utathibitisha
Ndio, nitadhibitisha.
kabisa?
Ndio.
Na ni kweli unathibitisha wana mahusiano?
Kweli.
Vitu gani labda ambavyo wakiwa nyumbani walikuwa wanavifanya labda unaona?
Kama nilivyosema awali, kukumbatiana, chatting za mara kwa mara, wanapigiana na simu, ndo kama vile.
Mama yako hajawahi kukwambia chochote juu ya hilo, kwa baada ya kujua wewe pia unajua?
Na yeye pia alinionya, ndo maana nilikuwa napata ugumu kumwambia mzee.
Yaani alikuonya kwamba
Nisithubutu kumwambia mzee.
Yaani ina maana mke wangu naye kakwambia iwe ni siri yako wewe.
Ndio.
Alikusudia.
Ndio bosi.
Alikusudia.
alikusudia.
Yaani kakusudia kabisa kufanya huu ushenzi. Hey! Jamani.
Basi Peter, mlete Peter. Wae, mlete Peter. Kwa maana yake ulikuwa unajua kabisa hii issue nzima.
Ai ai ai.
Ndio.
Peter amekataa hapa.
Nadhani anakataa tu kwa kukataa, ila ukweli uko vile.
Kusema ukweli uendelee na kazi na kusema uongo uachishwe kazi. Bora nini?
Kipi kizuri?
Bora useme ukweli.
Ili uendelee na kazi.
Ndio.
Peter, wamlete Peter huyo. Au kuna tatizo? Njoo kaka, njoo. Njoo, njoo. Kaa hapa hivi. Sikia, wewe sikia, sogea pale Haruna. Kaa hapa hivi, kaa hapa. Sogea hivi. Peter, una mahusiano na mke wa mzee hapo, una mahusiano naye?
Sina mahusiano naye.
Tumekuta message ile screenshot kumbe ilikuwa ni namba yako, na tumekuta pia chatting kwenye simu yako za mapenzi. Una mahusiano naye, una mahusiano naye?
Mimi sina mahusiano naye.
Huyu ana mahusiano na mama yenu ana?
Nani?
Kwani wewe unaulizwa nani?
Sina kuuliza huyu Peter, kwani unauliza nini?
Si unaulizwa kuhusu Peter?
Kwanza tumeongea muda sio mrefu.
Haruna, hebu naomba uongee ulichoongea.
Naam.
Sema ulichoongea, usinichefue. Umesikia swali?
Ndio bosi.
Alijibu.
Ana mahusiano naye?
Kwani yeye kasemaje?
Tunakuuliza wewe. Kwani wewe tumesha afu mbona wazee mzee vijana wako hivi? Hapo tumeongea nini na ukasemaje? Kwamba tukimleta hapa tutathibitisha?
Ndio.
Ana mahusiano naye, ana mahusiano naye.
Peter, si useme ukweli.
Haruna, usiniharibie
Ana mahusiano naye, ana mahusiano naye.
Na mahusiano naye.
Anayo.
Anayo ana.
Anayo.
Unakataa nini?
Kaka sasa unakataa nini? Una mahusiano na huyo mama una?
Mimi sina mahusiano naye.
Alafu ujue unakosea kaka, unajaribia. Hata kama mtu alikuwa na nia kukusamehe, atashindwa kukusamehe. Sasa hivyo ukikosa kazi itakuwa.
Ngoja ngoja.
Ukikosa kazi itakuwa.
Haruna niambie, ana mahusiano na mke wangu kwa njia gani? Nataka wewe ndio uniambie, asikie kwa njia gani?
Njia ya simu.
Ulichokuwa unakikataa ni nini?
Peter, Peter, Mzee Chaulembo.
Ngoja, ulichokuwa unakikataa ni nini? Ngoja, ulichokuwa unakikataa ni nini? Niache wewe Haruna, tulia.
No.
Ulichokuwa unakikataa ni nini?
Mzee Chaulembo.
Wewe ulikuwa unakataa kitu gani?
Peter, sogea.
Ulikuwa unakataa nini?
Sogea.
Haruna niache. Na wewe pia ni msaliti Mungu wa nyamaza.
Kaa hapo mzee Chaulembo.
Ulichokuwa unakikataa kitu gani?
Kaa, kaa, Kaa mzee Chaulembo.
Ulikuwa unakataa nini? Ulikuwa unakataa nini?
Kaa, kaa mzee Chaulembo.
Ulichokuwa unakataa nini?
Kaa, kaa, kaa.
Samehe mzee.
Nisamee nini?
Kaa.
Pumbavu nyinyi.
Kaa.
Kwa hiyo mimi kumbe nakaa napita nikipita zangu nikirudi mnaniona mjinga kabisa, bogus.
Kaa, kaa, kaa mzee Chaulembo.
Ulikuwa unakataa nini?
Sawa, kata kaa, kaa mzee Chaulembo.
Shenzi wewe.
Peter, una mahusiano na mke wa huyu mzee una?
Mimi sina mahusiano naye, mwambie athibitishe.
Sema ukweli kaka, huyu amethibitisha.
Mimi huyo sina kaa naye.
Ndio, oa, ana mahusiano na mama yenu, ana mahusiano?
Nishasema jamani.
Umesemaje? Sasa si useme? Ana mahusiano naye ana?
Nayo.
Athibitishe.
Amethibitisha mahusiano nayo.
Athibitishe, kuonesha vithibitisho.
Vithibitisho tumeona kwenye simu yako kaka, na hata tukifungua hapa sasa hivi tunaona maongezi yenu, au tuyasome? Niyasome tena manake.
Sina mahusiano mimi na mama. Nimekwambia mimi sina mahusiano na mama.
Unachofanya unazingua. Kwa sababu gani? Ni bora useme ukweli, mtu anaweza akakusaidia. Yule mzee mwambie ukweli, anaweza akakusamehe ukaendelea na kazi. Unapofanya unazidi kujaribia. Ya unapofanya unamtia hasira, mama mtaki kupigana, sasa mkipigana sasa hivi nafikiri kazi itakuwepo.
Mimi napigana na huyo, napiga wewe, namuua huyo.
Umesikia?
Napigana na mshenzi.
Maana nini? Wewe sema ukweli. Kama tukae chini.
Alipo ni mudu ni hapo tu. Sio kunipiga, napiga huyo.
Tukae chini tujue tunafanyaje.
Ivan. Bro.
Mahusiano naye unayo, mahusiano naye unayo. Vithibitisho vyote vimeonesha. Haruni hawezi kukusingizia, amesema mna mahusiano. Simu yako tumekuta chatting za mapenzi na huyo mama, namba yake ipo, umesave jina la mapenzi. Sasa unataka tukupe kithibitisho gani? Mahusiano unayo. Zaidi zaidi, mimi ningekuwa wewe sasa hivi ningekiri kosa na ningeomba msamaha. Binadamu wote tumeomba kukosea, nani ambaye akosei? Mimi mwenyewe hapa nakosea. Mzee huyo mwenyewe hapo inawezekana ana hasira zake, yeye mwenyewe anakosea. Huyu hapa anakosea. Meneja Serenge hapa anakosea. Wote tunakosea. Kwa mimi ningekuwa kama wewe sasa hivi ningekiri kosa tu kwamba jamani nimekosea, nisameheni. Afu ungeona watu wanakuombea msamaha kuliko hivyo unavyofanya. Muda unazidi kwenda, unakuwa unatusumbua. Una mahusiano naye, una mahusiano naye.
Mimi naweza nikasema hichi kitu.
Sema ndio.
Naomba nisikize kwa makini.
Ndio.
Nataka hata jamaa wangu aelewe, hata mzee aelewe bosi wangu. Mimi huyu ni mama na ni mke wa bosi wangu.
Futa kauli mbwa wewe, mama yako yuko wapi? Futa kauli.
Ngojea mzee.
Futa kauli.
Ngojea mzee.
Sio mama yako huyo. Sema demu wako. Shenzi wewe.
Nakusikiliza, sema mzee alikuwa anasema ukweli.
Kama ambavyo mzee ananipatia majukumu na mama ndivyo ambavyo ananipatia.
Not majukumu. It's not a matter of majukumu. It's a matter of relationship. Do you have relationship with your mother?
Hata huyu anayesema hayo nina mahusiano na mama kaona ambavyo mimi nikiongea tu na simu. Na mimi nikiongea na simu naongelea kuhusiana na biashara zake.
Tumekuta message kwenye sikia, sikia mama yako, ngojea, ngojea.
Na miradi mingi mama. Mama ana miradi mingi.
Miradi hiyo akapata wapi mbwa wewe?
Sawa.
Ngojea, ngojea mzee.
Miradi kapata wapi?
Ngojea.
Hata
Huyo mama yako wewe miradi kakuonyesha
Mama yako,
ukimuita mama hapa
lini?
ngojea.
Wewe miradi ya mama yako unajua? Unajua mradi wa mama yako mbwa wewe?
Kaa, ngoja kaa.
Mradi wa mama yako upi unaojua? Ndio mnaonyeshana.
mimi natoka na mama. Mimi natoka na mama.
Ndio mnaonyeshana miradi.
Mimi natoka na mama.
Kaonyeshwa na miradi yangu.
Mimi natoka na mama.
Huyu kaonyeshwa na miradi.
Kaa.
Si umuulize huyu, mimi natoka na mama.
Sawa,
Mimi natoka na mama.
Shenzi wewe.
ngoja, ngoja. Ngoja.
Hata mama ukimuita hapa
Mnaonyeshana na miradi eh?
Sawa.
sija
Kaa. Zile message ambazo zipo wewe na mama yako mnawasiliana za mapenzi zimekujaje?
mimi sijasema na mama na mama.
Si zile message tumeona kaka. Tumemuita na Haruni athibitishe, amethibitisha una mahusiano naye. Kilikosa. Omba radhi. Muungwana akivuliwa nguo anachutama. Umesikia? Kilikosa kaka. Omba radhi.
Mimi naamini ukiwa kama kijana una future yako ya maisha yako kaka. Hawa mama washavuka vizingiti vingi hawa wazee hawa. Unaambiwa na miaka 51 sijui 50 na ngapi.
Kamalizie nyumbani.
Asha
Pita hapa hapa, nataka uniambie ukweli.
Ili tukamalizie nyumbani ambako kuna mama.
kamwambie yule kwamba
Kamalizie nyumbani ambako na mama yupo.
Nataka wewe hapa hapa. Nataka hapa ndio uniambie.
anaomba mkalimalizie nyumbani.
Sitaki, sitaki. Mpaka tumemuita Haruna hapa, tungeenda nyumbani. Njoo tu hapa hapa uniambie.
Amesema anataka kulimalizia hapa. Hebu thibitisha basi. Mimi naweza nikakuombea hata kwamba
Njoo tu hapa.
Mimi nathibitisha sitoki na mama.
ni kweli mkama. Sasa mbona wasema tukamalizie nyumbani, mmalizie nini?
Mkamalize nini?
Mkamalize nini yani? Mkamalizie nyumbani nini?
Kwa nini wewe unataka kulazimisha kwa mimi natoka na mama? Na mimi namuulize huyu.
Wewe unataka tukamalize nyumbani kitu gani ndio tunauliza?
Kamuulize na mama, kamuulize na mama.
Niambie. Sitaki tumalize nini?
Tumuite hapa mama.
Na mama ndio muite mama.
Wapi? Kama Haruna kaja hapa,
Muite mama.
Wewe thibitisha kwanza una mahusiano naye huyo mama?
hata mama yako anaweza kuja.
Sina mahusiano na mama.
Shenzi wewe.
Sina mahusiano na mama hata kidogo.
Hata kidogo. Zile message kwenye simu yako za mapenzi zimefikaje?
Na mahusiano kama bosi wangu, sina mahusiano ya mapenzi. Sina mahusiano.
Una mahusiano naye?
Sina mahusiano.
Mzee, mpigie mke wako simu. Twende taratibu, wewe twende, hamna shida. Huyu atakiri tu kwa mdomo wake. Yaani uongo ni mfupi.
Hawajawasiliana.
Awasiliana naye wapi? Simu tulikuwa nayo.
Alafu usimnyooshe kidole mwenzio mbwa wewe. Usinyooshe kidole. Usinyooshe, nitakuua wewe.
Uongo ni mfupi kaka, uongo ni mfupi.
Wewe.
Kaa hapo kaka. Unanifahamu kaa.
Unamnyoosha kidole cha nini? Anamnyoosha hivi kwamba nini? Kakuumbua mbwa, imekuumbua namba. Shenzi wewe.
Unajua nini?
Ngoja nimpigie.
Uongo mfupi kaka. Na njia ya muongo fupi, bora uweke wazi. Nakwambia kaka, bora uweke wazi. Una mahusiano naye kaka? Eh? Una mahusiano naye?
Kamuulize mama.
Nakuuliza wewe hapo kaka, una mahusiano naye wewe mama?
Sina mahusiano na mama.
Sasa mbona mna message za mapenzi wewe na yeye namba?
Kwani wewe unataka mimi niseme vipi unielewe? Wewe mbona kama unataka kulazimisha mimi na mahusiano na mama? Hebu muite mama muulize. Nimekwambia sina mahusiano na mama.
Mimi
Mimi sina mahusiano na mama bro.
Mama yako nani? Mama yako nani?
Sina mahusiano.
tuseme bosi wako, tutumie neno bosi wako.
Mama yako nani? Sema
Sawa, sawa,
Tuseme
sio mama yako wewe, mbwa.
sawa, sawa, nakubali.
Mama yako wote kijijini.
Nakubali.
Shenzi wewe.
Sina mahusiano na bosi wangu.
Ah, sawa.
Siwezi.
Sawa.
Siwezi.
Unasema?
Brother Peter, sikubali tu yaishe jamani.
Nikubali nini?
Ni kweli ana mahusiano naye?
Mimi nikubali nini?
Sawa. Unaweza kutuambia tukio, ngoja wewe tulia.
Mimi nikubali nini?
Unaweza kutuambia tukio yote ambalo wewe ukuta wanafanya.
Una uhakika?
Wewe tulia. Tulia, tulia. Unaweza kutuambia tukio yote ambalo wewe ukuta wanafanya?
Ndio.
Tuambie.
Ongea, ongea.
Sogea huko, sogea, usimtishe.
Hebu sema, sema Haruna, sema. Sema.
Uliwakuta wanafanya nini?
Sheikh kuwakuta wanapeana hela.
Ah, yaani mama yako alikuwa anampa huyo, huyo anampa mama.
Mama alikuwa anampa Peter hela.
Hela ya kumwagiza au hela tu kama hela ya kumpa?
Hela ya matumizi.
Ni kweli ulikuwa unapewa hela na mama yako?
Anayekulipa ni mimi au ni mama yako?
Pesa alioniona alikuwa ananiagiza mzigo.
Mzigo gani shenzi wewe? Mama yako ndio anakuleta hapa mjini?
Ah, ngoja, ngoja, ngoja mzee, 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 mzee.
Mzigo ngoja no.
Ngoja, ngoja.
Wewe mzigo gani mama yako ambaye anakuagizia wewe?
Ngoja, ngoja mzee.
Ushawahi kuniambia kwamba mama ananitoa mizigo?
Ngoja.
Ushawahi kusema? Usimnyoshe kidole mshenzi wewe.
Sogea, ngoja, ngoja, ngoja.
Ushawahi?
Sawa.
Hajaniambia mimi huyu, hajaniambia mimi kwamba mama ananipa hela niende nikanunue.
Sawa. Sawa.
Kumbe mnapeana hela kinyemela nyemela.
Sawa.
Si ndio?
Sawa. Fanya hivyo, fanya hivyo.
Mnapeana hela kinyemela nyemela.
Fanya hivyo.
Shenzi wewe.
Kaa kwanza.
Ngoja nimpigie huyo mama yako. Shenzi kabisa.
Usipige kwanza, usipige kwanza. Tukio lingine?
Tukio jingine ilikuwa wanakisiana tu.
Yaani walikuwa na kiss.
Kwa hiyo ni maagizo ya mizigo tena.
Eneo gani? Hapo hapo nyumbani kwao.
Hapo hapo nyumbani.
Huyu mzee alikuwepo hapo.
Yeye alitoka kidogo alienda Kibaha.
Kwenye viwanja.
Kumbe nikitoka wanangu mnanisaliti.
Ni kweli kaka? Ni kweli kaka ulifanya iko kitendo?
Nikitoka
Sogea hivyo, wewe usimuoneshe vidole. Wewe kama ukitaka kudili unaweza kudili na mimi au na huyu mzee, usidili na yule, hana kosa. Ni kweli kaka ulifanya iko kitendo?
Muulize yeye.
Kaka, moja ya kitu ambacho kinapotezaga ndoto za wapambanaji wengi ni kuto kujitambua.
Unamaanisha mimi sitambui?
Eh? Kwa hiki ulichokifanya umeonyesha kuto kujitambua. Umetoka kijijini kaka, umewaacha wengi wanaokutegemea.
Kwa hiyo wewe unathibitisha.
Wamekupa bendera uje kupeperusha. Umekuja huku umesahau mahitaji ya watu ambao wamekutuma uje kupambana. Unaanza kudata na anasa za dunia kweli kaka? Hata kama ndio mke wake pia mzee ana makosa, lakini wewe pia utakiwa utambue kaka, mimi nimekuja kufight hapa, sio kuleta mapenzi na wake za watu. Hiyo ni moja ya kitu hatari sana kaka, hatari, hatari.
Mimi ndio hapana nifika umri huu. Sijawahi kuwa na mahusiano na wanawake za watu.
Sasa mbona pale kwenye ile
Naheshimu sana ndoa za watu.
sawa, Sawa, toa message.
Mimi ni bosi wangu.
Yaani toa lock. Toa lock. Toa lock, toa lock. Toa lock, nataka nikuoneshe kitu. Toa lock, toa.
Ni nini unataka?
Toa, wewe toa lock nikuoneshe kitu. Toa.
Alafu unauliza kwa kujiamini sana.
Toa lock, toa.
Unajiamini eh?
Toa.
Mimi sitoki na mama.
Sawa, toa lock.
Ngoja, mama yako nimekwambia yuko kwenu kijiji.
Mimi sitoki na bosi.
Sawa, basi toa lock.
Sawa, ni mke wako.
Huyo sio mama yako.
Sasa si hivyo?
Mimi namheshimu bosi wangu.
Sio mama yako.
Peter, wewe unabishana na mzee wa nini?
Na hata huyu anaongea tu kwa sababu aliniona pesa zile mama alikuwa ananiagiza. Mimi ni bosi wangu alikuwa ananiagiza.
Pesa zipi? Anakuagizia nani? Kakupa mamlaka ya kuagiziwa na mke wangu?
Aliniagiza mzigo. Mimi nimeagiza.
Nani kakupa mamlaka ya kuagiziwa na mke wangu?
Mama anatuagiza.
Nani? Na anakuagizia nini?
Kaa hapo mzee.
Akuagizia pesa kakupa kiasi gani cha pesa?
Mama anatuagiza.
Katoa kiasi gani cha pesa?
Naomba mzee.
Wewe kuagiza na mama.
Uagiziwe mboga na vitu vingine vidogo vidogo. Na mboga nyingi nakuja nazo mimi.
Sawa. Sawa.
Kapewa kiasi gani cha pesa mpaka uniambie umeagiziwa biashara zake? Wewe unajua biashara mradi wa mama yako? Mbwa wewe, mradi gani wa mama yako ambao unajua?
Sawa, sawa, sawa.
Mradi gani?
Sawa, sawa, ngoja ya mzee.
Mimi nikuleta pale uje kwenye miradi ya mama yako. Nimekuleta pale kwa ajili ya miradi yangu mimi.
Sawa mzee.
Mradi gani wa mama yako unaojua wewe?
Sawa, kaa hapo mzee. Kaa mzee wangu. Kaa.
Shenzi wewe, pita, pita.
Kaa mzee wangu, kaa.
Yaani ungejua niliko kutoa mbwa wewe. Sasa hivi unaanza kujaajaa kwa sababu unajua sehemu ninatoka mimi.
Kaa mzee wangu. Kaa mzee wangu, kaa. Toa loki kaka. Toa. Toa sasa kaka, wewe unajiamini una mahusiano naye? Toa. Tuliishia pale pale kwenye message zenu pale. Ngoja tuangalie tu.
Hapana vijana hawa. Hey, Haruna. Haruna kabisa na wewe unakaa kimya. Kweli. Haya mambo yote ungeyazungumza mapema. Yasingefika hapa Haruna. Huyu mbwa mimi ningeshakata kichwa chake huko huko. Wala kisingefika huko mimi.
Wasema ulimtumia message huyu mama. Ilikuwa ni lini? Ngoja niangalie.
Unasikia huko?
Ilikuwa ni tarehe ngapi? Ngoja niangalie. Tena hii ilikuwa ni juzi tu, tarehe 20 ya mwezi wa 4 Aprili. Ulimwambia naumwa macho, sijisikii vizuri, na ndio maana unaona kama sikupi muda wangu. Mama akamwambia natoa kila kitu na nafanya kila kitu kwa ajili yako kwenye maisha yangu kukupa furaha, mbona hujali? Akamwambia hizi message za lawama nafika wakati nachoka sasa. Kama unahisi sistahili kuwa na wewe basi niache.
Unasikia?
Akamwambia unajibu hivyo kwa sababu unajua nakupenda na ndio maana umejawa na dharau. Mimi sina mwanaume yote ninayempenda zaidi yako katika hii dunia. Akamwambia vipi kuhusu mume wako?
Umeona sasa?
Akakwambia mume wangu atabaki kuwa mume wangu kwa sababu tuna watoto na familia, lakini moyo wangu uko kwako, nakupenda sana kijana.
Yaani wewe ndio ukapendwa sana na mke wangu.
Ngojea, ngojea.
Ngoja, yaani wewe ndio upendo sana na mke wangu.
Mzee cha urembo no.
Ngoja.
Cha urembo no.
Yaani wewe ndio upendo sana na mke wangu.
Mzee cha urembo no, ngojea.
Eh? Pita, yaani wewe kabisa unacheka.
Aluni tunaona.
Ngojea.
Tulia. Yaani wewe ndio unapendwa sana na mke wangu.
Kaa mzee cha urembo.
Umeona? Yaani wewe
Kaa mzee cha urembo.
Aluni sio umethibitisha. Aluni sio umethibitisha.
Usilete vitisho, usilete vitisho, tulia.
Mdogo wangu Aluni.
Usilete vitisho, tulia. Cool the temper. Cool the temper. Kaambia
Naomba simu yangu.
una mahusiano naye, una mahusiano naye.
Sina mahusiano.
Sasa jamani, hana mahusiano, message chatting hizi hapa za kutosha, wana mawasiliano ya kimapenzi.
Chatting ziko wapi bwana?
Mzee, mpigie mke wako, hamna shida. Mpigie mke wako. Kaka, una mahusiano naye? Eh? Huna mahusiano naye? Hamna shida. Njoo kaka, mimi sio adui yako. Mimi sio adui yako. Sikia, mimi sio adui yako, tulia. Mpigie mzee, muombe aje hapa. Mpigie muombe aje. Naomba weka loudspeaker tafadhali. Bana, anampigia mke wake, amombe afike hapa maabara ya mahusiano.
Simu yangu haina chaji.
Loudspeaker mzee.
Hapana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.